Tarehe 18 mwezi wa 9, Billnass pamoja na Nandy waliweza kuitwa kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi, na kuna mengi sana ambayo yaliweza kuzungumzwa, lakini katika moja ya mwongozaji wa kipindi ambacho alikuwa ni Gerald Hando, katika mazungumzo kabisa ilikuwa inasemekana, lakini pia imeweza kutambulika kwamba Nandy na Billnass ni moja ya couple pendwa sana katika mitandao. Lakini sio hivyo tu, bali unaambiwa kwa sasa hivi yani couple ambayo kama light kungekuwa kuna tuzo za best couple kwa mwaka 2023, basi ilibidi aweze kuchukua Nandy pamoja na Billnass kutokana na safari ya maisha ya mahusiano yao, na iweze kujulikana yani katika maisha ambayo ameweza kuyapitia ni mengi sana, vikwazo ni vingi sana, japokuwa inafikaga time pia bado kuna maswali mengi sana kuhusu Nandy, ambapo ilikuwa ni moja ya kipindi ambacho alisha kumfanyia pia hata surprise mume wake katika birthday ya Billnass, na ni moja pia ya issue ambayo nafikiri iliweza kuhojiwa kwamba huwa anapata nguvu gani kuweza kumpa mwanaume wake, au kwa tafsiri ya kawaida huwa inasemekana kabisa kwamba mwanaume anahongwa, lakini sio tafsiri ya kweli kwamba ni mapenzi, lakini pia kumpa mwanaume kitu au kuweza kumzawadia jambo fulani ni jambo la kawaida sana. Sasa kupitia Wasafi kwenye kipindi cha Good Morning, familia ya Nandy yani pamoja na mtoto wao, na iweze kujulikana kwamba kuna baadhi ya mambo mengi kadha wa kadha ambayo yaliweza kuzungumzwa, na kubwa kuliko ilikuwa ni issue ambayo inasemekana, lakini pia ni ushilawado ambao aliweza kumwaga ye mwenyewe dada yetu Nandy the African Princess kwamba tayari ana ujauzito mwingine. Kwa hiyo stay tuned, lakini pia watu wategemee pia kupata mtoto mwingine kwa upande wa Billnass pamoja na Nandy the African Princess. Lakini issue nyingine ni kwamba Nandy kama Nandy bado still ana ndoto za kuzidi kukuza moja ya brandi yake kwa kuzidi kusapoti wasanii kadha wa kadha, na alizungumzia pia issue nyingine ya kuja ku mpresent moja ya msanii mwingine, achana na Yammy ambaye kwa sasa hivi pia ni msanii wa Nandy, lakini pia unaambiwa kuna msanii wa kiume ambaye anatarajiwa kuweza kutambulishwa rasmi kabisa katika lebo ya Nandy the African Princess. Kwa hiyo ni moja pia ya hatua ambayo anazidi kuifanya mwanadada na anastahili kabisa kuitwa super woman. Yani tukizungumzia katika moja ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, basi Nandy the African Princess na zile jitihada na nguvu ambazo anazidi kuzionyesha kila mmoja anazikubali. Sasa katika moja ya umbea ambao nafikiri uko exclusive kabisa ni kuhusu msanii wa kiume ambaye bado hajajulikana kwamba je ni msanii gani wa kiume ambaye atatambulishwa lini, lakini Nandy kama Nandy aliweza kuweka wazi kwamba stay tuned, kwamba ni lazima atamtambulisha msanii huyo wa kiume katika lebo yake ya Nandy the African Princess, na ni moja ya hatua ambayo kila mmoja anatamani kuweza kufikia, yani kumiliki lebo na kuweza kuiongoza lebo na kumtambulisha msanii akawa msanii mkubwa, ni jambo ambalo sio jambo dogo sana. Kwa hiyo kwa upande fulani Nandy the African Princess achukue maua yake. Hatuboy Media and this is how we do.